Ziara ya siku ya leo ni ziara ya maendeleo na ni ziara ya mambo ya nguvu ya umeme. Mimi nimetumwa hapa na Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto. Daktari William Samoei Ruto amenituma na salamu zake kwenu wananchi wa Lotima, wananchi wa Mbogoni Ward. Mmepokea salamu za Mheshimiwa Rais, na nimekuja vile vile kwa mwaliko wa huyu muungwana John Bwire, wakili. Wakili Bwire atosha? Haitoshi? Ametosha au hatoshi? Huyu wakili Bwire ni mbunge wa ajabu sana. Yeye mimi nilikuwa na yeye kule bungeni pamoja na huyu mheshimiwa na Haika. Huyu mheshimiwa Bwire ni wakili ambaye akiongea kule bungeni anatoa matamshi ya maana, dunia nzima inamsikiza. Ikisemekana ya kwamba yeye ndiye anawakilisha wananchi wa Taveta, wananchi wa nguvu wa Taveta. Ndio sababu siku ya leo nimefika hapa kwa mambo ya hii stima, na nishaongea tayari na maafisa wa Kenya Power wako hapa, nishaongea na hao na tumekubaliana na maafisa wa Kenya Power na REREC pamoja ya kwamba hii mradi ya stima itakapofika mwezi wa March, within 2 months, iwe ya kwamba stima imewaka bila wasiwasi. Na mimi nitaongea na Mheshimiwa Bwire kama itachelewa hata na siku moja, hata siku moja anieleze ili nichukue hatua inayofaa, kwa sababu wananchi wa eneo hili, wananchi wa Lotima na wananchi wa Mbogoni kwa jumla wamengoja kwa muda mrefu sana. Si mmengoja hii stima tangu dunia iumbwe. Hii ndio mara ya kwanza hii stima inaingia hapa kikamilifu, na hiyo ni kwa sababu ya uongozi bora ya Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto. Mheshimiwa Ruto ndiye rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya ya kutambua ya kwamba hii nchi ya Kenya inastahili ende mbele ikiwa sehemu zote zimejumishwa. Katika mpango ya Mheshimiwa Rais William Ruto, hii mpango ya kupeleka nchi ya Kenya Singapore, nyinyi wananchi wa Lotima, nyinyi mko ndani ya hiyo mpango. Nyinyi mko ndani ya hiyo mpango mkiongozwa na Mheshimiwa Bwire, si ndio? Kwa hivyo hii ni mpango ya maendeleo ya Mheshimiwa Rais na serikali yake kuu, na sio hapa peke yake. Hizi miradi ziko kila mahali, kila sehemu ya nchi ya Kenya. Mimi nikitoka hapa leo jioni, kesho naelekea kule Garsen Tana River kwa mpango kama hii. Kwa hivyo lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia Mheshimiwa Rais ambaye anajali maslahi ya watu wetu, si ndivyo? Na ndio sababu hata ikiwa hii ndio mara yangu ya kufika hapa, mara yangu ya kwanza, hii ndio mara yangu ya kwanza kufika hapa, haitakuwa mara yangu ya mwisho. Nitaendelea kurudi hapa mara kadhaa nikiandamana na huyu Mheshimiwa Bwire ili nihakikishe kwamba hizi miradi zimekamilika na wananchi wa eneo hili wamepata huduma, si ndio, za serikali. Hiyo ndio jambo la muhimu, na kwa hakika kazi ya Mheshimiwa Ruto sasa inaonekana. Waswahili husema ya kwamba kizuri chajiuza, si ndio? Za Mheshimiwa Ruto zinaonekana. Kwa hivyo mimi nakubaliana na nyinyi kwa uamuzi wenu ya kwamba kwa Mheshimiwa Ruto ukifika wakati wa kura ujao ni nini? Wacha nione Mheshimiwa Ruto. Harambee! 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 Wakati Mheshimiwa Ruto anapewa tutam yake, mkumbuke huyu Mheshimiwa Bwire.
Huyo rafiki yangu Bwire. Na msikose kukumbuka huyu dada yangu Mheshimiwa Haika kwa ile ndoto yake ambayo ako nayo, si ndio? Na hata huyu wakujaa ni rafiki yangu sana. Nimesikia akisema ya kwamba atarudi hapa, si ndio? Atarudi hapa kunena na nyinyi ili atengeneze hii maneno. Hii maneno ya Taveta, si ndio? Ameniambia hiyo mambo yake atamaliza, sio? Huyu ni mtu wa nguvu, huyu wa kujaa. Nilikuwa naye kule bungeni. Yeye. Na mimi namfahamu sana. Kwa hivyo mambo kama iko itarekebishwa. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi nikimaliza, wananchi watukufu, wananchi watukufu, jambo la muhimu katika hii nchi yetu ni kwamba lazima wananchi wawe kitu kimoja. Wananchi waungane wawe kitu kimoja. Vile vile viongozi waungane wawe kitu kimoja. Mambo ya siasa itakuja baadaye. Kwa wakati huu tunashughulikia mambo ya maendeleo. Na Mheshimiwa Rais William Ruto ni rais wa kila mtu, ni rais wa kila mwana Kenya, bila kujali ya kwamba anatoka sehemu gani, bila kujali ya kwamba ni wa dini gani, bila kujali ya kwamba yeye ni mwanachama gani. Yeye ni rais wa kila mtu. Na ameniambia ya kwamba yeye anawapenda sana, na hivi karibuni atakuja kuwatembelea yeye mwenyewe. Mtamkaribisha? Mtamkaribisha? Wacha niwaulize nikimaliza. Hii Taveta hii Taveta na county kwa jumla Taita Taveta, kwa miaka mingi sana imekuwa ngome ya kisiasa ya Mheshimiwa Rais William Ruto na hayati Baba Raila Amolo Odinga. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Na kwa vile Baba Raila aliaga duniani akiwa amesalimiana na Mheshimiwa Rais na wakiwa wameshaunda hii government ya broad based, kuna uwezekano mtu mwingine kuja hapa kusumbua Mheshimiwa Rais Ruto kweli? Tunayo. Kwa hivyo hapa ni Ruto two term full time, si ndio? Full time. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Thank you very much.